Kikundi chetu ni kikundi namba 3 ambacho tulikuwa tunashughulikia swala la kilimo cha mboga mboga. Hatua tuliofikia, kwanza tumeandaa kwa kitalu. Kwa hiyo hatua tuliofikia, tumeweka kitalu na tumepanda bamia na kunde. Mchicha bado upo kwenye kitalu ambao tunategemea kuhamishia kwenye haya matuta ambayo mnaona mbele yenu. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wanakijiji waendeleze huu mradi, pindi itapofikia mchicha wetu kukua, wauhamishie kwenye haya matuta ili wanufaike kwa ajili ya mboga kwa afya zao. Isije ikatokea wameacha kama sisi tumepoteza nguvu zetu, alafu wakaacha nguvu za watu zinaharibika, watakuwa hawatatutendea haki. Sisi tumekuja kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo wajifunze kwamba hatuna sababu ya kutegemea mboga moja moja wakati tuna fursa za kuweza kulima mboga mboga za aina tofauti tofauti kama vile mchicha, majani ya kunde, bamia na kadhalika.
Mimi nataka niongezee kwa namba 3. Tuliremba hapa tukachukua majani tukafukia tukaweka mboji, ndio ile pale tulioifukia pale. Tunaambia wananchi wa Kisanga mfano wanapolima mashambani kwao majani wasiyatupe ili baadaye jisaidie kwa ajili ya mbolea.
Kikundi chetu ni namba 1. Mradi wetu ni wa mahindi. Mahindi yetu ni ya muda mfupi ya miezi 2.5. Tumepanda mstari hadi mstari sentimita 25, sentimita 75, shimo hadi shimo sentimita 25. Na upande ule wa juu tumepanda bila mbolea, upande wa chini tumepanda na mbolea. Nyuma yetu huku tumepanda sentimita 50, lakini tumeweka mahindi mawili mawili na mstari hadi mstari tumepanda sentimita 75. Na tumepandia mbolea ya mboji.
Tumeonyesha kilimo kingine ambacho tunakiita matengo pits, yani kilimo cha mashimo mashimo, kwa sababu hiki kilimo ni rahisi na ni mkombozi. Kilimo hiki yani haina haja ya kukwatua majani. Ukifika pale unafyeka nyasi zako, ukimaliza zile nyasi zikikauka unazitandaza. Unaweka sentimeta 2 kwa 2, unatandaza yale majani. Kina cha majani sentimeta 30 kwenda juu. Halafu unachukua udongo ule wa chini, ukichukua beleshi unaugeuza, unaugeuza. Baada ya hapo sasa, kama utakuwa na uwezo wa heka 1 au heka 2, yani kwa mwaka mzima utakuwa huna usumbufu wa kuenda kulima pale. Kazi yako kufuatilia tu kwa ajili ya kung'oa majani. Na baada ya mwaka tena kilimo kile kitakuwa kishaboresha ardhi na kurutubisha ardhi. Na kilimo kile ukikianza, sio kwamba lazima uoteshe mahindi, unaotesha aina ya mikunde. Kwa hiyo ninaomba wanakisanga, elimu hii ya matengo pits inatunza mazingira, hata ikiwa mvua ni kidogo, yani tuseme mahindi haya bado unakula.
Kule hatujaweka mbolea, huku tumeweka mbolea. Hiyo tulikuwa tunataka pia kuachia wakulima au wana Kisanga kuweza kufanya kama utafiti kwamba ukipanda bila mbolea mazao yanakuwaje na ukiweka na mbolea mazao yanakuwaje. Lakini vile vile na sisi tunaungana na kikundi namba 3 kutoa wito kwa wanakijiji kwamba tunaomba waendelee hapa tulipofika kwenye palizi pamoja na kuvuna, na vile vile waige mfano kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya mabadiliko.
Baada ya kuotesha tulikuwa tunakuja, ikiisha siku moja ya pili tunakuja tunanyunyiza maji. Tunateka maji huku huku kwenye hili bonde, kwenye haya mashimo. Kwa hiyo tulikuwa tunanyunyiza maji mpaka yakaota.
Kundi namba 2 tulibuni mradi wa usafi wa mazingira na utoaji wa elimu kuhusu usafi wa mazingira. Tulianza na mradi wa mazingira kwa kusafisha maeneo ya kisima. Baadaye tuliendelea na uelimishaji kuhusu usafi wa mazingira katika kijiji cha Kisanga, tukitoka nyumba hadi nyumba tukaelimisha kuhusu usafi wa mazingira ya nyumbani, hususan kuchimba mashimo ya taka, kutengeneza chanja za kuanika vyombo, Na usafi wa vyoo vyao pia. Tulishirikiana na wananchi baadhi katika usafi wa maeneo ya nyumbani kwao, kuokota taka zilizo ngumu. Ndio tukaendelea na usafi wa mazingira katika maeneo ya barabara. Tuliendelea na usafi huo tukishirikiana na mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji kwa kuhamasisha wananchi waungane nasi katika usafi wa mazingira. Waliitikia wachache, baadhi yao hawakuitikia. Tuliendelea na hiyo kazi ya shule ya usafi wa mazingira siku hadi siku, hatimaye ikafikia siku tukaamua kwamba kila Jumatano ni siku ya usafi wa mazingira kila mwananchi wa kijiji cha Kisanga. Lengo la mradi ni kuboresha mazingira yetu yakae katika usafi. Lengo la mradi wa Kisimani ni kuboresha mazingira ya kisima chetu yawe katika hali ya usafi, kwa sababu mazingira ya kisima yasipokuwa masafi, kwa maana utakunywa maji yaliyo machafu.
Kauli mbiu kitanzania katika mazingira unasema usafi ni ustaarabu.
Sisi tulivyofika hapa siku ya kwanza, tulikuta mazingira hapa ni kweli machafu, majani yameoteana na majani ya miti yameanguka mengi sana. Kwa hiyo sisi tulianza kwanza kwa kulima huku kutengeneza njia na kupanua na ili kuweka mazingira masafi. Pia tuliwashauri wanakijiji ambao wanakuja kuteka maji hapa kwamba wanapochota maji wahakikishe kwamba hawamwagi maji ovyo ili kutengeneza mazingira ya hapa yawe safi. Kwa hiyo tuliwaambia kwamba unapokuja kuteka maji hakikisha haunawi maeneo haya ama kuoshea ndoo maeneo haya, na ikitokea kama unaoshea basi maji umwage ili yaweze kwenda sehemu moja. Lakini pia tulimshauri mwenyeji anayekaa maeneo haya kwamba hili ni pori, lakini pia inaweza kutumika katika kilimo ambacho anaweza kutumia, kwa sababu udongo wake ni una unyevunyevu, kwa hiyo anaweza kapanda kitu chochote na kikastawi vizuri. Na ameitikia, na leo tumekuta mabadiliko. Lakini pia tulikubaliana kila Jumatano wanakijiji watakuwa wanakutana hapa kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira katika maeneo ya kisima. Pia tunaomba tutoe ushauri kwa serikali ya kijiji ijenge mfereji ambao utakuwa ni msafi zaidi wa kupitisha maji machafu yanayotoka huku kuelekea kule.
Mama Shujaa wa Chakula oye! Mama Shujaa wa Chakula oye! Wajumbe wa serikali oye! Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana tupo hapa si kwa ujanja wetu, ila ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyotufikisha hapa. Tuliona kuna haja ya kuitana leo na wageni zetu Mama Shujaa. Siku 21 ni nyingi. Tumekaa pamoja, tushakuwa ndugu. Japokuwa kuna madhaifu ya hapa na pale, maana mkikaa siku 21 lazima tofauti tofauti zitatokea angalau ndogo ndogo. Lakini mambo ya kibinadamu, si ndio jamani? Sasa tumechukua nafasi hii kuitana leo kwa ajili ya kuagana. Tumekaa na wajumbe kwenye kikao, tukaona kuna haja na dada zetu hawa mashujaa, mama zetu, tumekaa nao vizuri kwa ucheshi, tumejifundisha vitu vingi kutoka kwao. Kuna haja ya kuitana basi tuagane, maana tusiwe tu wanakurupuka tu bila kujuana, haswa kwa upande wa serikali ya kijiji. Hii ndo madhumuni yetu ya kuitana leo hapa. Kwa kusema hayo, nasema kikao nimekifungua rasmi.
Baada ya kufunguliwa kikao chetu, itafuata utambulisho. Utambulisho huu tutaanza na serikali ya kijiji.
Mama Shujaa oye! Kwa jina naitwa Morsi Mikael. Ni mwenyekiti wa kitongoji hapo Kitunda hapo. Kwa kweli binafsi nimefurahi sana, nawapenda sana na wakaribisheni tena na tena Kisanga. Karibuni sana, tunawapenda sana.
Shujaa oye! Mama lishe oye! Kwa Jina naitwa Yusufu Abdalla, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kisanga mjini. Mimi kwanza nashukuru sana na nina furaha sana kwa kuwa nimekaa nao sana mama shujaa kutokana wamefikia katika kitongoji changu cha Kisanga mjini. Kutokana na hilo kama alivyosema mwenyekiti alivyotangulia kusema, ina haja ya kukaa na nyinyi kwa siku ya leo bwana, na kutoa shukrani zetu kwa yote mliotuonesha, maana mmetuonesha mifano mingi sana. Safari yenu iende salama na Mungu akipenda tuonane siku nyingine tena. Asanteni.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Omari Malo, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Kisanga. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mashujaa wote. Mwaka mwingine kama kitokea shindano hili basi mjaze tena, mje tushikiane tena kijiji cha Kisanga. Karibuni sana Kisanga. Sina mengi zaidi.
Kwa jina naitwa Shabani Saidi Bofu, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nzasa. Mimi sitakuwa na mengi ya kuongea isipokuwa tu na lishukuru shirika la Oxfam kwa kuona kijiji cha Kisanga iwe sehemu ya kuendesha shindano hili kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi nasema kwa Kisanga hiyo tumelipokea kwa mikono miwili. Kwa kusema hivyo, nashukuru, muondoke salama na mfike salama nyumbani.
Asante sana. Mi kwa jina naitwa Mwalimu Gaudioza Rawiani, nasema Mama Shujaa hoye. Alafu jina hili mi naona hawakuwapa kwa makosa, ili jina mlistahili sana. Mimi sikuwa karibu kuwaona, lakini kwa kazi nilizoziona kwa macho nawapa big up. Muendelee hivyo, nyie ni wakina mama tena wanajeshi. Nyie ni jeshi lililokomaa ambao mmetufundisha mengi, pamoja na watoto wetu mliokaa nao kule majumbani. Mimi nadhani wamejifunza mengi kutoka kwetu.
Vijana wenzangu, habari za saizi? Asante. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mama Shujaa ili tuweze kutambulishana. Kwa kuanzia na anza na mimi, ninaitwa Rehema Daniel Lukali, ndiye mwenyekiti wa wanawake hawa ambao ni Mama Shujaa tuliopo ndani ya kijiji hiki cha Kisanga.
Kisanga oye! Mama Shujaa safi sana. Mimi naitwa Eva Mageni Daudi, ni mama shujaa wa chakula kutoka mkoa wa Pwani. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wana Kisanga kwa ukarimu wenu na upendo wenu na ushirikiano wote mliotuonyesha. Tuna huzuni kusema tunawaaga kwa sababu tumewazoea kwa kipindi kifupi, lakini hatuna budi na sisi tunatakiwa turudi kwenye majukumu yetu. Mungu awabariki sana, tunawatakia maisha mema. Asanteni.
Kwa jina mimi ninaitwa Tatu Ramadhani kutoka mkoa wa Tanga. Hatukati tamaa. Mwisho wa kuisha shindano sio mwisho wa kuacha kuja Kisanga. Tutarudi tena Kisanga kubadilishana tena mawazo. Asanteni.
Naitwa Regina Kalipi, natokea mkoa wa Katavi. Nashukuru sana Kisanga, mmenipokea vizuri. Karibuni kwetu Katavi.
Kwa jina mimi ni Dina Samuel Sumari kutoka mkoa wa Arusha. Mimi nashukuru kwa Wanakisanga na wenyeji waliotupokea, nashukuru sana kwa mapokezi yao mazuri. Pia nashukuru kubadilishana mawazo nao. Nafikiri mbegu tuliyoiotesha haitaishia bure, bali itaendelea na itazaa matunda. Tusipokuja Kisanga watakuja kule Arusha.
Nina kila sababu ya kuishukuru serikali ya kijiji cha Kisanga kuturidhia sisi Mama Shujaa kuja katika kijiji chao na kushiriki shindano letu. Kwa kweli ukarimu ambao mmeonyesha kwetu ni wa hali ya juu na hatuna lugha inayotosha kusema kwenu, bali tunasema asanteni. Kwa majina naitwa Winnie Malia, ni mshiriki kutoka Moshi. Karibuni Moshi, mje mnywe mtori.
Kwa jina naitwa Upendo Mwamisori, natokea mkoa wa Njombe. Tunashukuru sana kwa kutupokea wananchi wa Kisanga.
Kwa jina naitwa Stella Masulia, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe. Karibuni Ukerewe. Vile vile nitakuwa sijatenda haki kutoshukuru uongozi wa Kisanga na wanakijiji wa Kisanga kwa mapokezi yao mema waliotupokea na malezi yao mema waliotufundisha na walivyotutunza kwa siku zote 21 tulizokaa hapa. Asanteni.
Kwa kweli sina budi kusema Mungu ni mwema, amewajalia kuwa wajasiri na wakarimu na wanaopenda binadamu wenzao. Tumeishi kwa amani, tumeishi vizuri, na hivi tunaondoka tuna huzuni moyoni, tunasema lakini milima haikutani, binadamu wanafanya nini? Wanakutana. Mimi nimetokea mkoa wa Singida, wilaya ya Mkalama. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Wanduta Daudi Kitoelo.
Kwa jina naitwa Hawa Mkata, mwakilishi kutoka mkoa wa Mtwara, Masasi. Awali ya yote nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru kikamilifu serikali ya kijiji ikiongozwa na afisa mtendaji na mwenyekiti wa kijiji. Lile wazo mlilokaa mkawachagua akina mama wa kuweza kutupokea wanawake wenzao, muliona mbali, wale akina mama ni watu shujaa, wametulea kama watoto wao, tumeishi vizuri. Hivi ninavyoondoka leo, ninaacha majonzi kwa mwenyeji wangu kwamba kwa nini namuacha. Nafikiria ningeondoka naye pia na mimi nikaonyeshe ufadhili wangu kwake kwa matendo ambayo mimi amenifanyia. Lakini hayo yote yalianza muono wa serikali ya kijiji na uongozi wa kijiji. Nasema asanteni, msiache huo moyo. Na kuna vitu tumeanza kuvianzisha kule bondeni. Naomba serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji cha mjini, muendeleze kile kitu ambacho tumeweza wenzenu kukianzisha. Tumepoteza nguvu zetu, nguvu zetu zisiondoke bure. Kuna bamia kule, kuna majani ya kunde, kuna mahindi, na huu karibu msimu mahindi hayo mkiendeleza mtaondoka na mtakula haraka. Asanteni sana.
Kwanza kabisa siko tofauti na wenzangu. Ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ningependa sana kuwashukuru wenyeji wangu wa Kisanga. Tumeweka mengi kwenu, lakini pia tumechukua. Na sisi kuna vitu tumejifunza, naamini tutakwenda kubadilishana na wenzetu huko tunakokwenda. Lakini vile vile na mimi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa familia ambayo mlinikabidhi. Nimeishi nao vizuri, nimeishi nao kama ndugu, tumeweza kubadilishana mawazo. Napenda kushukuru uongozi wa Kisanga kama vile mlitutazama na mkatulinganisha, mbarikiwe sana. Lakini vile vile ningependa pia na mimi kusema kwaherini, japokuwa mimi ni mwenzenu, niko Dar es Salaam tu hapo. Nikipanda tu basi moja nimefika Kisanga. Kwa hiyo nadhani nitawasaidia wana mama shujaa wenzangu.
Tumepiga mbio Kisanga, mmetuona kama si jeshi. Tunaweza hatuwezi? Tumetoa elimu ya mboga mboga. Je, itaendelea kilimo? Yaani kwa kweli nimefurahi sana kwa upendo wenu wananchi wa Kisanga. Tumeamini kweli mnatupenda. Mwenyekiti muda wote hamjambo hatujambo. Kwa tunashukuru sana mwenyekiti kwa upendo wako pamoja na wananchi wa Kisanga. Jamani, tunawapendeni sana wananchi wa Kisanga. Kwa hiyo karibuni. Jina langu. Unajua eti furaha tu, yaani nafurahi sana ya Kisanga. Kwa jina langu naitwa Pili Kashinje Timba, natokea Zanzibar, mkoa wa Kaskazini Unguja. Jamani, karibuni Zanzibar, kuna urojo wingi, sina urojo. Alikuwa mtu hajawahi kunywa urojo, basi karibuni Zanzibar. Akifika mwanzo urojo. Asanteni sana Kisanga oye! Wakina baba oye!
Mimi kwa jina naitwa Severa Mtaya Barwa, natokea mkoa wa Kagera. Kusema kweli, mengi yameshaongelewa, nashindwa niongee lipi niache lipi. Shukrani zimeshatolewa, lakini mimi kwa kuongezea nasema hivi, wana Kisanga, na washukuruni kwa uponde wenu, kwa ukarimu wenu mlivyotukaribisha. Na kweli wakati mnatafuta familia za kuishi na sisi, mlichagua.
Kwa jina naitwa Caroline Humphrey Chelele, natokea mkoa wa Morogoro. Napenda kutoa shukrani kwa serikali ya kijiji cha Kisanga, pia kwa wananchi wa Kisanga na walezi wetu. Sina la kusema bali ni shukrani tu. Kwa kweli wananchi wa Kisanga ni wakarimu sana. Na kingine napenda kutoa tuseme, sijui niseme ni agizo, kuwa tunaomba serikali ya kijiji wakishirikiana na wananchi wao ile miradi tuliyoiacha basi iendelezwe. Asanteni sana.
Nachukulia kwa picha kubwa ya nchi yetu Tanzania kwamba serikali yetu imeweza kuwa karimu na kutufanya sisi tukajihisi kwamba ni wananchi katika nchi hii. Tunaishukuru kwa uongozi mzuri, kwa sababu hii yote tunaona kwamba tunapoona uongozi huu unamwakilisha rais.
Na sisi kama Oxfam ambao tumehosti hii issue, ina maana hawa ni watu ambao wako chini ya serikali. Kwa hiyo serikali imeweza kuiona Oxfam inachofanya, ikaweza kutafuta eneo kwamba hawa watoto wetu wakae hapa na nyinyi mkaweza kuwaendeleza na kufikia hatua hii ambayo sasa hivi imeamua pia kuwaita hawa watoto wenu na kuwaambia kwa heri.
Nawakilisha wapiga picha wote, nawakilisha watangazaji, nawakilisha timu ya watu 28, 17 ambao tumeshirikiana kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo kwa niaba yao napenda kushukuru uongozi mzima wa serikali ya kijiji Kisanga. Toka siku ya kwanza kabisa kama alivyosema Iluka, tulikuwa tuna wasiwasi kwamba labda tutakubaliwa, labda tutakataliwa, lakini tumefanikisha. Na sisi sio watu wa maongezi sana, ni kupiga picha. Ninashukuru pia ile TV, ile system ya pale ya kuangalia kipindi usiku imefuatiliwa kila siku, tuko saa 11 na nusu watu wanawahi. Kwa hiyo nafikiri tumefanya kitu kizuri sana. Napenda maneno ambayo amesema Suhaila kwamba hii ni nchi ya Kisanga na sisi ndio wananchi na wote tumeishi pamoja kwa kupendana safi sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa niaba ya sisi wote weusi.
Upendo wa Mungu ni kutenganisha, lakini tutaonana. Upendo wa Mungu ni kutenganisha, lakini tutaonana. Mwenyekiti, kwa heri. Mtendaji, kwa heri. Kwa heri, tutaonana. Serikali, kwa heri. Mwenyekiti, kwa heri. Wenyeji, kwa heri, tutaonana. Kisanga, kwa heri. Kisanga, kwa heri. Kisanga, kwa heri, tutaonana. Wetu, kwa heri. Wenyeji wetu, kwa heri. Wenyeji wetu, kwa heri, tutaonana. Upendo, upendo wa Mungu sikutenganisha, lakini tutaonana. Upendo, upendo wa Mungu sikutenganisha, lakini tutaonana. Wetu, kwa heri. Wenyeji wetu, kwa heri. Wenyeji wetu, kwa heri, tutaonana. Kwa heri. Mama Sauda, kwa heri. Mama Nuru, kwa heri, tutaonana. Upendo, upendo wa Mungu sikutenganisha, lakini tutaonana. Upendo, upendo wa Mungu sikutenganisha, lakini tutaonana. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, tutaonana. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, tutaonana.
Kwa hivyo sasa basi tunashukuru kwa kukaa na wageni zetu vizuri, kwa ushirikiano mzuri tuliokuwa tunashirikiana, na tunawashukuru sana. Hakuna kitu walichotukwaza kwa sisi akina mama ambao tuliokuwa tumeshirikiana nao. Tunawashukuru sana. Nadhani kama hata kungekuwa na siku ya kuongezeka tungeongeza siku ili tukae nao hata miezi miwili au mitatu, lakini hatuna uwezo. Kwa maana hiyo basi tunashukuru sana, tunawaombea heri huko waendapo, wakafanye mafanikio mema. Mshindi atakayepatikana basi tunampongeza kwa yote, na walobakia wote tuko nao pamoja. Kwa kusema hilo, kama kuna kosa tumewakwaza, basi tunaomba watusamee. Kwa wana kina mama wa Kisanga, binadamu yote hakosi kasoro, pengine kuna kasoro zimetokea, pengine tumewakwaza kwaza, kwa hiyo tunaomba watusamee.
Kwa jina naitwa Madina Shabani Bomboma, ni mkazi wa kijiji cha Kisanga. Mimi ni mmojawapo wawakilishi wa kina mama wasiokaa na hawa kina mama shujaa. Mimi napenda kutoa pongezi yani kwa ushirikiano wote kwa pamoja, kwa jumlisha na wenzangu ambao hatukuishi na wakina mashujaa katika nyumba zetu. Nawashukuru mashujaa wote kwa ushirikiano wao mzuri tuliwapokea toka tarehe 31 mpaka leo hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeishi nao vizuri, tunakutana visimani, tunakutana katika mizunguko mizunguko yao ya kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeishi nao vizuri, hawakutukwaza kimaneno, hawajatukwaza kwa lolote lile. Kama tutakuwa sisi hapa tumewakwaza wanakijiji wa Kisanga, naomba watusamehe akina mama shujaa.
Nao hapa katika kipindi hicho chote cha siku 21, bahati mbaya yule mwenzetu kutoka mkoa wa Lindi amepata bahati mbaya ya kufiwa. Kwanza amefiwa na mamake mzazi, alafu baada ya kufika hapa, kusema kweli tumeishi nao tukishirikiana na halmashauri yote ya kijiji, tukiwaangalia watoto wa watu kule walokotoka, tulienda nao sambamba, yani tukawa tunawaangalia kiusalama, hasa wenye vitu wa vitongoji vote sita tulikuwa tunawaangalia wageni wetu bwana, kwa sababu sisi ndio wana usalama au ndio kamati ya ulinzi katika kijiji hiki. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ndugu zangu, na kunisimamisha hapa kuongea mawili matatu. Ninashukuru sana. Kama mimi ninashukuru wageni zetu, karibuni kwanza Kisanga, manake tushakuzoeeni.
Nimesimama hapa kwa niaba ya wanawake shujaa ambao tumekuwa nyote tangia tarehe 31 ya mwezi Julai mpaka leo Agasti tarehe 20. Awali ya yote tupende kumshukuru Mungu aliyetoa kibali machoni pa watumwa wake kuwepo hapa siku hii ya leo. Napenda kuwashukuru wazazi wangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu na hata watoto pia. Kila upande tulipotembea tuliitwa jina Mama Shujaa, Mama Shujaa. Tunawashukuru kwa kutulea, kututunza, kutuhifadhi, kutuogesha, kutulisha na hatimaye tukapata nguvu ya kutenda kazi ya umama shujaa. Kisanga moto.
Nikupe nini? Heshima kwa mama.
Mama.
Uliteseka siku ya kunitoa duniani.
Mama Shujaa wa Chakula wanaingia kwa mbwembwe ukumbini.
Nikupe nini?
Karibuni sana Mama Shujaa wa Chakula.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama?
Wamependeza.
Mama, mama, nani kama mama? Mikono yako kwangu ni baraka. Nani kama mama? Usithubutu kudharau mama yoyo. Nani kama mama?
Vigelegele kwa Mama Shujaa wa Chakula, karibuni ukumbini.
Hello mama, hii ni kwako mama, si nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana, ai, nakuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ai, ulinifundisha vyema, si nakuombea upumzike salama.
Wamependeza, hawajapendeza? Karibuni sana Mama Shujaa Chakula, moja kwa moja juu kule kwenye jukwaa ndio sehemu yenu iliyoandaliwa. Karibuni, karibuni Mama Shujaa, oye!
Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia ya kweli mamae, matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia
Karibuni sana Mama Shujaa Chakula, karibuni, ndio wanaelekea ukumbini moja kwa moja huku umewekewa
Wanawake tumeamua kujituma kwa jamii yetu, wanawake oe oe, wanawake, wanawake, yelele. Oh, alipo mama, alipo mama, chakula. Alipo mama, alipo mama, yeah. Oh, alipo mama, alipo mama, ni kweli tapatikana. Upendo, upendo, lakini tutaonana watu wote, watu wote, jamani, kwa heri tutaonana, twawaaga, kwa herini, kwa heri, kwa heri tutaonana.
Elimu mlioipata iende ikawe chachu katika mikoa, wilaya na vijiji mnavyotoka. Kwetu kama serikali ya kijiji, hakuna aliyeshindwa kwa macho yetu, wote ni washindi.
Ninapenda kwanza kukupongeza kwa wewe utakayekuwa mshindi wa leo kwa juhudi ulizozionyesha wakati wa zoezi zima. Hivyo tunaomba zawadi ulizozipata hapa ukazitumie katika kuongeza tija katika kuinua kilimo, ufugaji na uvuvi utakapofika kwenye jamii itakayokuzunguka.
Nyie ambao mnaona leo sio kama walivyoingia siku ya kwanza. Wamekula hawa nazi, kila siku wanakula wali wa nazi hao. Walikuwa wanakula ugali wa muhogo hawa. Hawakuwa hivi. Wametakata. Sasa ndugu zangu, ni kwamba wamesema hapa kwamba wote nyie ni washindi. Huyo ambaye atakayepata zawadi ni mwakilishi wenu. Aliyepata zawadi, atakayepata zawadi leo ni mwakilishi wenu. Usijisikie mnyonge kwa sababu hujapata zawadi. Mpaka kufikia hapo ujue kwamba ulikuwa mshindi, ndio maana umekuja hapa. Na wewe ambaye utakuwa mshindi, nadhani hizo zana ambazo utakazokuwa umepata ni zile ambazo zitakusaidia wewe pamoja na jamii inayokuzunguka. Uweze ukasema kwamba kama ni trekta utalima wewe peke yako, utalitumia na ndugu zako, utalitumia na jamii yako pale kijijini, ili ionekane kweli kwamba tija imepatikana kwenye familia yako, pia kwenye jamii nzima ambayo inakuzunguka.
Ambaye leo atakayepata ushindi, nyinyi wengine 14 msijisikie huzuni, ni vitu vya kawaida, ila muwe jembe na chachu kule kijijini mnakokwenda, muwe ni jembe la kuhitimisha kule vijijini kwenu. Tunasema karibuni sana na kwaherini sana.
Asante Mama Gunia.
Yale mlioyapata myatumie vizuri huko mnakokwenda. Kama ni kilimo, mfanye kilimo ambacho kina tija. Kama ni ufugaji, mfanye ufugaji ambao una tija uweze kuwasaidia kwenye maisha yenu.
Kwa hiyo kulingana na kura kubwa hadi ndogo, ndogo hadi kubwa, wa mwisho kupokea ndiye mshindi wetu. Kwa hiyo sasa hivi ninaanza kutangaza. Kabla sijaanza, hawa wamama wote ni washindi, ni mabalozi Ambao tutaendelea kuwatumia, wataendelea kuelimisha jamii na tutakuwa tuko nao, wote ni washindi. Kwa hiyo hii inaenda kwa njia ya kura. Ninaanza na Rehema Lukali. Tafadhali karibu. Hongera sana Rehema, hongera sana. Ni wakati mzuri sana tulioko tunausubiri. Hongera sana Rehema kwa kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Karibu uanze kuwapa mkono mdau kutoka Wizara ya Ardhi, mdau kutoka BRN, mtendaji mkurugenzi Oxfam, pokea zawadi yako tafadhali. Mama Shujaa oye! Asante sana Rehema, simama kwa pembeni kidogo. Hapo hapo, asante. Anayefuata ni Winnie kutoka Moshi. Winnie, hongera sana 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 kwa kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Hongera sana sana. Kwa kweli huu ni wakati mzuri. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Pili kutoka Zanzibar. Karibu. Hongera kwa kuwa mshindi wa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Karibu Pili. Asante sana. Karibu Pili. Asante. Hongera kwa kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Karibu sana. Ni wakati mzuri sana. Asante sana. Upendo kutoka Njombe. Karibu Upendo. Hongera kwa kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Karibu sana Pendo. Ni wakati mzuri sana. Karibu. Asante sana. Edna kutoka Dar es Salaam. Hongera Edna kwa kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Ni wakati mzuri sana. Karibu sana Edna. Hongera sana. Karibu sana. Asante sana. Regina kutoka Katavi. Karibu sana Regina. Hongera kwa kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Hongera sana. Ni wakati mzuri sana. Karibu. Asante sana Regina. Wanduta kutoka Singida. Hongera Wanduta kwa kuwa mshindi wa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Hongera sana Wanduta. Ni wakati mzuri kuwa na wewe kama mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Karibu. Asante sana. Anayefuata ni Hawa kutoka Mtwara Masasi. Hongera sana Hawa kwa kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Ni wakati mzuri sana. Asante sana. Asante. Anayefuata ni Neema kutoka Manyara. Hongera sana Neema kwa kuwa mshindi wa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Hongera sana, ni wakati mzuri kwa wewe kuwa nasi mama shujaa wa chakula. Karibu sana. Asante sana. Anayefuata ni Tatu kutoka Lushoto. Hongera sana Tatu kwa kuwa mshindi wa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Asante sana. Asante sana. Asante. Anayefuata ni Eva kutoka Bagamoyo. Hongera sana Eva kwa kuwa mshindi wa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Hongera sana Eva. Mshindi wa mama shujaa wa chakula msimu wa 4.
Hongera sana Stella. Safi sana. Ni wakati mzuri sana. Mama zetu wote ni washindi. Anayefuata ni nani? Savera kutoka Bukoba. Hongera sana Savera kuwa mama shujaa wa chakula, mshindi wa mwaka 2015 msimu wa 4. Hongera sana, ni wakati mzuri sana. Hongera sana Savera. Aliyebaki ni Carolina Chelele kutoka Kilombero, mshindi wa mwaka 2015 msimu wa 4. Hongera sana Carolina kwa kushinda mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Wakati mzuri, muda mzuri. Wamama wote ni washindi. Hongereni sana mama shujaa wa chakula. Hongera Carolina. Wote ni washindi mama, tuna haja ya kuwashangilia. Mama shujaa hoye! Wamama wanapata picha tafadhali. Wamependeza kweli. Picha ya ukumbusho, picha ya kuwa pamoja kama kusanyiko, picha ya ukumbusho walipokuwa kwenye shindano kwa wiki 3, picha ya ukumbusho wa ushindi wa kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 4. Misoji, karibu sana, ushangilie na mama, wacheze, wafurahie ushindi. Kila mtu anakaribishwa kushangilia.
Wayo! Mama shujaa oye! Piga kelele! Mama shujaa juu! Karibuni! Wayo! Ai, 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 ai. Wa, wa, he, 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 wa, wa, woo! Come on, woo! Wa, hey, ah, hey, ah, hey, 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 woo! Wa, ah, wa, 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 woo! Usawa uliokamilika, usawa usio na uzio, usawa utakaodumu, 50-50, Usawa utakaojenga, pande mbili kote sawa sawia, usawa utakaojenga, 50-50. Ninawalisha nchi hii mimi, 70% niko mimi.
Kilimo, kilimo,
Nahangaika, najua mna njaa nyinyi, asilimia nyingi mwantegemea mimi,
mwanamke,
mnayahitaji mawazo yangu katika kufanya maamuzi
mawazo yangu, maamuzi,
ya kifamilia na kitaifa. Keki ya taifa tuile wote, usawa katika mambo yote. Cheza!
Usawa uliokamilika, usawa usio na uzio, usawa utakaodumu, 50-50, Usawa usiobagua, pande mbili kote sawa sawia, usawa utakaojenga, 50-50.
Jamani, kelele! Nimechoshwa na ukatili wa kijinsia, nimechoshwa na ugandamizi. Kisa mimi ni mwanamke, hikifanya hiki hapana, no. Kisa mimi ni mwanamke, hiki sawa,
Ndoa mfumo gandamizi ipewe nafasi kote, elimu sawa kwa wote na haki sawa kwa wote. Mkondo wake, elimu sawa kwa wote na haki sawa kwa wote, shika nyadhifa sawa kwa wote, elimu ipate mkondo wake. 50 50 pigiwe kura iwe pale initete. 50 50 pigiwe kura iwe pale initete.
Usawa uliokamilika, usawa usio na uzio, usawa utakaodumu, 50 50, usawa usiobagua, pande mbili kote sawa sawia, usawa utakaojenga, 50 50.
Usawa utakaojenga 50 50, minataka, ninataka, oh minataka, oyoyo 50 50, bodo wa mfumo gandamizi, bodo wa mfumo gandamizi ipewe nafasi kote, elimu sawa kwa wote, shika nyadhifa sawa kwa wote, elimu ipate mkondo wake, elimu sawa kwa wote na haki sawa kwa wote, shika nyadhifa sawa kwa wote, elimu ipate mkondo wake. Cheza, cheza, moja, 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 moja. Mama shujaa juu! Mama shujaa juu! Moja, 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 moja. Woyo! Usawa! Woyo! Hongereni sana mama shujaa. Hongereni sana. Hongereni sana mama.
Karibu Mama Hawa kutoka Mtwara kwa niaba ya wengine wote. Ujiandae Eva wa Bagamoyo, uongee na wewe pia kwa ajili ya wengine wote. Asante.
Washiriki safi! Mama Shujaa oye! Asanteni sana washiriki wetu wote mliokuja kutuangalia leo zoezi letu hadi tunamaliza. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kuanzia tarehe tuliyoingia hadi leo sisi tunafika kuagwa hapa. Ni faraja ya pekee. Kwanza niwape usia washiriki wenzangu. Kwenye nafasi 15 inatakiwa moja, haiwezekani wote tukawa washindi. Hii ni nafasi ya kwamba aliye mshindi ni mwakilishi na ni mfano wa kuigwa, watu wengine tusiende tukabweteka. Hiki kilichotokea ni sawa na zoezi lililopo mbele kwamba wote walioomba waweze wakawa viongozi wa nchi hii, na ndivyo ninavyojisikia saa hizi kwamba nina amani kwamba yeye ni kiongozi wetu ambaye tunatarajia hata kiongozi wetu wa nchi awe kwenye shindano hili na aweze kupita kwenye tundu hilo la sindano. Kwa hiyo tujisikie tuwe na amani, tumefarijika. Mimi binafsi nimefarijika sana na amenipa uchungu wa kwenda kujitahidi ni kutokako na jamii yangu. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu, kwa mapenzi yenu, mmetulea, tunarudi salama. Asanteni.
Mama Shujaa oye! Caroline oye! Wakubwa shikamoni. Wengine mambo zenu. Kwa kweli leo nina furaha kwa sababu kila mtu kwanza asubuhi alikuwa na mtete. Nani nani, lakini sasa hivi kila mtu amepoa, amepatikana mshindi. Na mimi kutoka moyoni kwangu nasema Caroline ni halali yake kushinda kwa sababu alikuwa akifanya vitu vingi ambavyo hata mimi sikuweza kuvifanya. Kwa hiyo nampongeza 100%. Pili, napenda kutoa shukrani kwa shirika la Oxfam kwa kuanzisha hili shindano, kwa kutambua mchango wa wanawake. Lakini pia napenda kuwashukuru na kuwaomba wazidi kujikita ndani zaidi kuweza kuibua changamoto zinazowakuta wanawake zaidi.
Pia napenda kuwashukuru wana Kisanga. Jamani, nyumbani kwangu huko, nyumbani kwetu, mama I say tumeishi vizuri sana kwa amani, upendo, mshikamano, na nyie ni wakarimu mno. Kwa kweli Mungu awabariki na wazidishie pale mlipopunguza. Lakini mimi ni wa Pwani, kwa hiyo Kisanga ni kwetu na nyinyi ni ndugu zangu kabisa, na nitarudi. Asanteni.
Wageni waalikwa, kwa heshima kubwa, napenda kuwakaribisha nyote, mabibi na mabwana, na kwa nafasi ya pekee napenda kuwakaribisha Mr. Swagile, Ministry of Lands, Dr. Kisa, Ministry of Agriculture, viongozi wa serikali ya Kisarawe na watu wa kijiji cha Kisanga kwa kuwafungulia nyumba yenu wakina mamas na Watanzania wote. Asanteni sana. Mkulima anayefanikiwa ni yule mwenye haki ya kumiliki ardhi. Hivyo wakulima wanawake ni lazima wawe na haki ya kumiliki ardhi. Uwekezaji wa kilimo ni mzuri ukifanyiwa kwa wanawake. Serikali za Afrika ziwe na wito wa uwekezaji na kuimarisha nafasi ya wakulima wanawake na vijana katika kufikia lengo la kupunguza kukosekana kwa usawa na kujenga jamii yenye usawa zaidi. Kuwekeza katika uzalishaji wa chakula hasa kwa wanawake inalipa sana, inalipa sana. Wakulima wanawake wakipata mafanikio, kila mtu anafanikiwa. Hongera, hongera, hongera mshindi wetu, hongera mshindi wetu Carolina. Hongera kwa wakina mama wetu wote. Ninyi mmetuonyesha kazi nzuri, ni jinsi ya kuwa wakulima bora. Mmetuonesha sisi jinsi ya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabianchi.
Karibu Carolina, useme neno. Na baada ya kumaliza Carolina, tunawaalika wote kwa chakula, tukianza na Mama Shujaa, tunakuja na meza za wageni rasmi, tunafuata, tutakuwa tukielekezwa, mtu atawaelekeza.
Mama Shujaa.
Asante, karibu sana Carolina, hongera sana, nilikuwa sijakupongeza.
Waandaaji likiwa shirika lisilo la kiserikali la Oxfam.
Hongera. Haya, karibu useme neno.
Mama Shujaa oye! Kwa jina naitwa Carolina Humphrey Chelele, natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, tarafa ya Ifakara, kijiji cha Kikwawila. Kwanza napenda kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kuleta mashirika mbalimbali hapa Tanzania ili kutuwezesha sisi wakulima wadogo wadogo kupata elimu mbalimbali za kilimo bora. Pili, nawashukuru wananchi wote, bila wao hilo shindano lisingekuwepo. Tatu, nashukuru Oxfam kwa kuanzisha shindano hili. Na nne, nawashukuru washiriki wenzangu kwa kuwa tulishirikiana nao bega kwa bega. Mimi sio kama ni mshindi, wote ni washindi, bali mimi ni mwakilishi kama tulivyotanguliwa mwanzo kuongea.
Ushindi nilioupata nitaufanyia kazi. Nitaendelea kuzifanya kazi ambazo nilizokuwa nazifanya mwanzo, kuelimisha jamii, kushirikiana na wenzangu kama zamani, na washiriki wenzangu tutakuwa nao bega kwa bega. Asanteni wote.